Yes, ni miaka 14 iliyopita ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walianzisha tamasha kubwa ambalo kwa sasa limekiki kweli kweli kwa kuigilizwa ama kufuatwa na vilabu mbalimbali Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Wanaelewa ni nini hiyo Simba Day, ambapo mwaka 2009 ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Tanzania tunashuhudia timu yetu inaita wachezaji ama mashabiki wao wanakutana sehemu moja kwa ajili ya kuanza msimu kwa pamoja. Sasa hiyo miaka 14 sasa tunazungumza kama umri ni mtoto amefika darasa la 7 mpaka form 1 hivi akiwahi kuanza shule. Nipo hapa na Wandewa ama nipo hapa na waanzilishi. Huyu ni shabiki lialia ama shabiki ambaye unaweza ukasema ukimkata hivi inaweza ikaandika Simba Sports Club. Si mwingine ni MC Petit. Tunataka tuzungumze mambo mengi ambayo yanahusu Simba Day, lakini pia inayohusu kikosi cha Simba, usajili, kila kitu kipo ndani yake. MC Petit, mambo vipi?
Niko bie sana.
Kama gawa.
Kama kawaida nimefurahi jinsi ya unatoa history ya Simba Day. Nikasema kwamba sisi ndo mametre.
Mametrendo nini?
Sisi ndo walimu, sisi ndo tumeanzilisha hii kitu. Batu wengine banega mwaka ya 14 mastaranga tunafanyana nayo. Kuna watu wengine hii ni mwaka sijui ya tatu sijui ya 4 bado, kwa sababu unaona jinsi ambao Simba kitu yoyote kizuri lazima ianzie kwetu, wenyewe ndo wanaiga.
Karibu sana kwenye headquarters za Bona TV.
Asante sana, pako bien. Pako bien sana. Panapendeza hasa hii rangi
Ya juu yake ya njano haikutishi?
nyeupe.
MC, tunakwenda kushuhudia tamasha la 14 siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 Jumatatu katika dimba la Benjamin Mkapa. Kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Usajili, timu ilikuwepo Misri imerejea kwa wakati huu. Unatamani kuona nini katika hilo tamasha?
Ni vitu kizuri kama jinsi ambao mwaka ingine imeweza kuweza kutokeana nayo. Imekuwa ni tamasha ambao hata siku moja haijai kukera. Imekuwa ni tamasha ambao kuanzia jinsi mtu unaingia mpaka jinsi unatoka, usepele unafurahi. Na nimesikia pia serikali ya Tanzania kitu moja inataka kufanya, serikali ya Tanzania kupitisha tamasha wa Simba Day kwamba kila mwaka ipitishwe kama sikukuu ya kitaifa.
Kama ilivyo Uhuru Day.
Kama jinsi ambayo iko masikukuu nyingine, basi na Simba Day inapitishwa mwenye serikali ya Tanzania ili kuweze kuwa ni siku ya kitaifa. Wafanyakazi yote bati yote amona kwenda mwenye kazini bakae mwenye nyumbani. Juu ya nini? Kwa sababu ameona ni tamasha ambayo inakutanisha watu wengi, tamasha ambayo ina biashara watu wanafanya sana, ni tamasha ambao imepelekea watu wengine kuweza kuiga, ni tamasha ambao baada ya kuichunguza wameweza kugundua kwamba inaweza kufanya kitu gani, kuhamasisha mwenye amani.
Lakini MC, kuna mambo mengi sana ambayo yanahusu klabu yako. Hadi kuna muda anasema nianze na lipi. Tumeanza na tamasha. Cha msingi zaidi wanasimba wanatamani kujua, mna hofu kuelekea msimu ujao ama mnasema ambapo mnaona kama hapajakaa sawa hivi kwenye kikosi ama kwenye hamasa ama pia hata kwenye uongozi? Mna hofu nyinyi mashabiki?
Hofu iko kwa wapinzani yetu, si Simba hatuna hofu.
Mna hofu.
Sasa kama mtu umesajili wazee wa staff, kwa nini usikamate hofu?
Wazee?
Wa staff.
Kina nani?
Wale wachezaji kabla hawajaanza mazoezi lazima waote jua asubuhi ya timu ya wenzetu.
Nitajie mmoja.
Pale kama yule nani, yule Mburundi.
Gael Bigirimana, jitu hilo.
Lazima aote jua asubuhi alafu ndo aingie mwenye mazoezi.
Nakwambia huyu mwamba amecheza Newcastle ya pale Uingereza, unaifahamu?
Sawa, miaka hizo lazima afanye kitu gani? Aote jua pale ndo aingie mwenye mazoezini. Ukimchezea faulu tu, sio anakugombeza, anakupa laana na inakuingia.
Joyce Lomalisa, jitu hilo lingine.
Sasa unaweza kuona tena ndugu yangu.
Mimi leo nimekuita hapa tukajadili kuhusu Simba Sports Club kuelekea tamasha lenu, usajili. Watu wanasema wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao, mtu atakuwa anapigwa kama ngoma, kama anavyosema bondia maarufu Tanzania, ambaye kwa sasa ana kiki kweli kweli Mandonga. Simba Day inakuja, lakini Simba kuna mambo yenu hayajakaa sawa. Hapo umekuja umevaa uzi wa msimu uliopita Visit Tanzania. Hapo umekuja bwana, tulitamani tukuone ukivaa walau walau amna hata kofia ya msimu huu, lakini hamuna hata kitu kimoja cha msimu huu. Unadhani wapi mnakwama nyinyi?
Sisi Simba kama Simba hamna sehemu kitu tumekwama. Simba iliweza kutoa kutangaza, tunasema kitu gani? Simba iliweza kutangaza mwenye zabuni, mtu akashinda, akamata dini. Ambaye mtu ana dini la kutengeneza jezi. Amekutana na changamoto ambayo imepelekea mpaka sasa hii jezi haiwezi kufanya kitu gani? Haiwezi tokea. Sasa hiyo ni nje ya kitu gani? Simba si tayari tunao pake, tunao hela wetu, lakini watu ya Simba kwa sababu hamuna mtu yoyote yule ndugu yangu, hata akiwa mtu ya timu nyingine tofauti na Simba akosi nguo nyekundu ndani yake.
Mtu yoyote wa Simba akosi rangi nyekundu.
Sio tu mtu ya Simba, batu nyoso, batu yote, hamuna mtu ambao hana nguo nyekundu.
Kwa hiyo atishi hiyo.
Huwezi kupendeza bila kuvala nguo nyekundu. Kwa sasa tunajua mdhamini wetu jinsi amechelewa, lakini mtu yote huwezi kosa kuvala nguo yote mwenye wekundu, ukavala kuelekea mwenye Simba Day, kwa sababu hata mzigo ambao utakuwa nasikia unakuwa, lakini sio ukubwa ile ambao atapata, ambao hatapatana nayo tutavala.
Haya.
Lakini isiwe ya mdhamini wa zamani. Ni kwamba mtu ya sahihi ambaye mtu anatengeneza dili wa jezi amekutana na changamoto kama ambayo tumeweza kusikia.
Lakini MC Petit sasa tunahama hapo kwenye upande wa jezi. Hiyo inawezekana ikawa ni lipo juu yetu zaidi. Tunakwenda kwenye kile ambacho wana Simba wengi ilikuwa ikifika majira ya saa 7 wanakaa kwenye simu zao wanatazama hivi. Simba wanashusha mawe, wao wanasema walikuwa wanashusha watu kweli kweli. Mohamed Ouattara, Agustino Okra, juzi kati hapa katua Okwa Nelson huyo tunamtaja. Ametua Nasoro Kapama, ametua mchezaji kutoka Mbeya Kwanza Habibu Haji Kiombo. Ni watu kweli kweli. Kwanza umeridhika na usajili wa Simba?
Vibaya sana.
Vibaya?
Vibaya sana. Tumesajili wachezaji ya juu sana. Sisi tujasajili watu waliostaafu. Mtu alikuwa yuko bien miaka 3 4 amuna. Tumesajili wachezaji ambao currently babeta kandembo wako bien, ila sasa ndio wamekuwa kwetu. Si hatujasajili watu ambao miaka 5 4 ambao imepita, wengine mwaka 10 huko ndio walikuwa wako bien. Sasa amuna, walikuwa wanafanya biashara huko, walikuwa makuli. Mastananga. Sisi tumesajili bien, tuna watu bien na kupa ya ndani. Mchezaji ambaye atakamilisha usajili ya Simba inatakiwa akae hapa Tanzania miaka 3 ndio ajue Kiswahili hata kusema mambo.
Una maana gani?
Mzungu
Anayekuja? Yaani chuma kinachokuja akijaisikia hata Kiswahili.
Asijasikia Swahili, ayebite Tanzania za nini, ayebite mambo ya Afrika ajui. Ndio anakuya mwaka ya kwanza, wa pili, wa tatu ndio kidogo unaona Swahili inaanza kuingia mwenye mambo vipi sana ozabie. Ndio mtu anakuya. Tunasajili mchezaji ambao anatokea nje, mzungu.
Mzungu rangi, mzungu mguni.
Mzungu kuanzia mwenye kila kitu.
MC, inawezekana ututishi kwa sababu kuna wazungu waliwahi kuja Tanzania akawa yale yale. Tunakumbuka nyuma hapo akina Coutinho, Jaja walikuja Tanzania kwa kutuambia mzungu haitutishi hiyo. Wewe huyu mzungu ana utofauti gani ambaye anakuja Simba?
Achana wale zoa zoa. Huyu mzungu mwenyewe kabisa mturanga. Ogopa mzungu anakuya kuanzia familia wake analipiwa mpaka wazazi yake analipiwa.
Yaani anakuja na mabegi full.
Kila kitu, familia mpaka ukoo Simba wanalipia.
Anacheza nafasi gani?
Striker.
Striker. Kagere.
Pale mbele anakala mbele.
Aya, huyo
Unajua wazungu kwa kufunga. Alafu ni kijana mdogo. Ndio maana hata wazazi wake wameona imekuwa ngumu kumwachia kwa yeye mwenyewe. Bado mtoto ndogo. Mpaka leo anapangiwa chakula ya kula. Wewe kula, lala, nenda mwenye mazoezini. Under 20. Bara.
nipe data kidogo.
Bara.
Nipe data.
Anaweza funga goli 2 kwa assist moja.
Anayekuja Simba kwa assist moja anaweza kufunga magoli mawili. Kwa aina gani?
Mzungu anatokea Ulaya, master nanga. Europe. Hivi tunaongea anakuwa mtaona jinsi ambayo huyo mtu tuna sasa mabeki wa ile timu. Sasa kama mtu mabeki ya wenzetu wanacheza tu na Somalia, hamna mpira, vita, kitu gani wanajifunga. Sasa kutana mchezaji ya Ulaya mbele huko Mtu anakala tu hivi akiangalia tu mpira, mpira wenyewe unamfuata, nifunge, nifunge, mpira wenyewe inamuomba, nifunge, nifunge, anafunga.
Simba na
Mtu tangia aanze kucheza football hata offside hajaifunga.
hajaifunga offside.
Hajaifunga hata ya offside. Ye kila ambayo inakuwa ni ndani. Na magoli za penalty anakataa, sasa siwezi funga goli nyepesi.
Anawekea mtu mwingine. Ndo usajili unaokuja wa Simba.
Huyo mtu jinsi nakwambia.
MC, kumekuwa kuna mengi ambayo yanazungumzwa kama hayo ambayo unaongea wewe, lakini katika usajili ambao umefanyika wa Simba, upi ambao unaweza ukasema yajayo yanafurahisha? Okwa, Okra, Kapama, wakina Victor Patrick Akpan, upi ambao unaokuja yanayokuja yanafurahisha?
Master nanga ni wote.
Wote.
Wote ni bara.
Huyo Okra unazipata data zake?
Huyo Okra tena ndo hatari. Unasikia kule Al Ahly walikuwa wanataka wabaki naye. Kambini Misri. Tunamtaka akamwambia mwacheni. Na akasema siwezi ondoka, Simba ndio timu ya ndoto wangu. Ogopa mchezaji ambao anacheza timu wa taifa wa Ghana peke yake. Wachezaji ya ndani yeye ndio alikuwa anacheza pamoja na mwenzie. Ila hivi tunaongea yuko Simba. Simba yuko pale.
Sio mchezo.
Na baada ya kusajiliwa tu Simba, yeye familia wake mpaka ile timu alifanya kitu, alitoka, walichinja ng'ombe kama kushukuru.
Hey, Agustino Okra huyo. Lakini
Simba, Nigeria Simba ni kama Manchester wanaona.
Nigeria wanaona Simba ni kama Manchester.
Timu ambayo imeweza kumsajili Okra kwao ni kama Manchester jinsi wanaona.
Wanaijua sana
Na mchezaji wanamkubali, alikuwa anajua pale alikuwa aende Ulaya.
huyo Okra.
Ila jinsi waliona ofa wa Simba wanaacha nenda timu. Ni timu ambayo inakuwa kuwa tishio mwenye Afrika, kwani asiwe simu ya history.
Kwa msimu ujao Simba inawezekana sio ikatikisa Tanzania, Afrika.
Yule kwanza Okra muda wote anataka kucheza football. Anatamani kucheza football. Hata akiwa amelala anawekewa mashine kitanda yake inayo ma football pale. Analala tu kila akirusha mtu unalala pale, sasa mtu anarusha miguu. Yeye akilala anapiga mipira. Okra balaa sana. Huyo
Simba ni kama mnatutisha, lakini mnajisahulisha. Upande wa pili na wenyewe wanajipanga kweli kweli. Tunataja mchezaji kama Stefano Aziz Ki Petit. Huyu ni mchezaji ambaye bila shaka yote usajili wake ulitikisa Tanzania. Alisajiliwa usiku, alitambulishwa, lakini asubuhi Tanzania inawezekana hata vichwa vya magazeti vyote viliandika Stefano Aziz Ki. Haiwatishi.
Master nanga, watu wanafanya kazi usiku ni wachawi, watu wanafanya kazi usiku ni majambazi, watu wanafanya kazi usiku ni vibaka. Ukiona mtu anafanya kazi usiku basi sio halali. Ndio kiwango yake sio ya juu. Huyo mtu umetaja Aziz Ki alikuwepo katika mechi ambao walifungwa goli bora la Afrika ya kiwandani, Simba na ASEC Mimosas. Ye akiwa ndani goli bora la Afrika, mtu gani anao? Sakho. Ye alikuwa wapi? Alifungwa goli bora Afrika. Sasa wangempata Sakho, ndugu yangu wale wangesherehekea miaka 3 mwenye mfululizo.
Ile ya Sakho likikuta wakati wewe uko wapi ambako anapewa ile tuzo, ulijisikiaje?
Nisikia furaha sana. Furaha sana ya juu, kama furaha niliyosikia mie ni kama furaha aliyosikia kocha wake wa timu ya taifa, na alimwambia nakuita timu ya taifa mwenye kombe ya dunia.
Kombe la dunia Sakho yupo Senegal.
Utamuona.
Kule Mane huko Sakho.
Mane alimwambia mwalimu namtaka.
Sio benchi.
Namtaka.
Haendi kukaa benchi.
Hata akikala tu benchi, lakini mwenye kombe ya dunia mtu nangaa. Sasa angalia Simba inakuwa na mchezaji ambao anakamatana nayo kitu gani? Kombe ya dunia. Aya, Okra yuko mwenye timu gani? Ghana. Imeingia mwenye mashindano gani? Kombe ya dunia. Hapa Tanzania Wagana wako ngapi ambao wanacheza football?
Bernard Morrison wa Young Africans, tuanze na huyo.
Ushasikia hata timu ya taifa ameitwa?
Sikumbuki.
Hata mechi ya Bonanza timu yake ya taifa inacheza. Ghana A na Ghana B, ushasikia?
Sikumbuki.
Lakini Okra mpaka timu ambayo ameondoka pale bench wameweka jukwaa ya jina yake Okra.
Morrison pale anaingia mara 3000.
Molson
Anaingia mara 3000.
kwa Agustino
Kwanza ana speed, ana nguvu, anatumia mguu yote, ana mashoot, alafu ana respect.
anayo nini mwishoni umesema?
Respect.
Ndo nini hiyo?
Nidhamu.
Ndo discipline.
Discipline.
Tutaelewana hapa kidogo. MC Petit anazungumza kwa lugha ya Kikongomani. Kwa anavyozungumza mtazamaji wa Bona TV unatakiwa uwe makini kweli kweli kwa sababu anatumia lafudhi ya Kikongomani. Mimi ni James Sebo ambaye nipo katika umkakati. Nipo hapa na shabiki lialia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Si mwingine ni MC Petit. Huyu ni Mkongomani ambaye amechagua kuishabikia Simba Sports Club. Huyu bwana kisa chake cha kwanza kumfanya watu wamjue ni MC Petit, aliwahi muelezea Enoch Inonga mpaka watu wakasema hapana, anatudanganya. Tuambie, msimu ujao tunaweza tukapata asilimia ngapi za Enoch Baka Inonga?
At least sasa na pre-season amepata kizuri walau 40% ya kiwango yake.
40.
Hamuna mchezaji kama yule Motorangai. Kuna watu pale Kongo walianzisha mwenye shindano ya beki bora anayecheza nje ya Kongo. Angalia jinsi wale watu ambao walichaguliwa. Tanzania alitoa mtu ambaye ni Inonga. Lakini batu banacheza beki Tanzania bako wengi bazai bele. Lakini waliona ye Inonga ambaye na hapa Tanzania alicheza mwenye kiwango yake ya chini.
Msimu ujao inawezekana tukamwona zaidi ya hiyo tuzo.
Bara.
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 Lakini MVP ametoka huko huko Kongo, nikiwa na maana yani Kiritombo Bangala. Anazungumziwaje huko nyumbani?
Bangala ni mchezaji kizuri.
Mchezaji mzuri sana, weka na sana.
Ni mchezaji kizuri Bangala, lakini ye mwenye hajafikia kiwango ya Inonga.
Kwa nini sasa Inonga kwa MVP?
Hiyo sasa tuachie watu ambao walipiga kura, watu walicha, ila ye mwenyewe ayebi Inonga za nani, anajua jinsi Inonga ni mtu gani. Kongo yote banajua hiyo kitu. Vie Inonga ni bara. Beki ambao anao kasi. Beki anakaba juu mwenye chini. Beki anafunga kane mbali. Hamuna beki anao kasi mtu nanga. Bote wanakuwa slow. Ila yeye anao kasi, anakimbia kama winga. Ila ni beki tena beki ya kati. Barasa. Huwezi fanyisha hata na mtu mwingine. Wale wenyewe wanashangala.
Nikisema MC Petit, chukua kikosi cha Mwalimu Zoran Maki kile chote cha wachezaji wote. Tengeneza wachezaji 11 ambao unaamini kuelekea kwenye mchezo wa watani siku ya tarehe 13 kwenye ngao ya hisani. Ukiachana na mchezo wa tamasha kwenye ngao ya hisani pale ambapo mnawania kikombe, unaamini Simba itakuwa ni mseleleko akiingia 11. Tengeneza kikosi cha wachezaji 11.
Taja namba na kuwa na time.
Namba 1,
Manura, Kapombe, Zimbwe,
2, 3, 4,
ile mtu mnaita Onyango.
Joash 5,
Anamaliza mtu mwenyewe. Master nanga moko. Moto ya libanga. Enoki Inonga baka varani vado na kopesa respect moto nanga.
Vare, unasema Vare na
Enoki Inonga baka varane varo.
6,
Mukude Jonas.
7,
Saba pale unaweka Augustine Okra.
8,
Nane unamalizana nayo Okwa.
9.
Tisa pale unaweka jinsi nimekuambia Muzungu.
Huyo mzungu anayekuja ana jina
Muzungu. Kamata tu Muzungu.
mzungu. 10,
Moto ya pembe. 10 pale unaweka ndugu yetu Clatous Chota cha mcheza asisha kiwango.
mchezaji
Asisha kiwango. Hata ke mwaka 3 bila kucheza. Football iko mwenye mguuni.
11.
Maliza na goli bora Afrika. Goli bora Afrika linacheza namba 11, afu ile ya kuvunja unaingia nayo. Okla naye asile ya kuvunja ya kuingia nayo. Huko sababu ndo bara.
Sabu huko ndo usiseme.
Ndio sisema stananga panao Okwa, panao akina Abibu Kiombo.
Lakini kuna mwamba anatajwa yupo Tanzania wakati huu, Ses Manzoki. Wanasema Simba mlifunga kambi Uganda, wakati ametua kuna mtu akaenda akampokea, kati timu imetua Vipers, kuna mtu wa Simba akampokea private, lakini pia bado hamjakamilisha deal lake. Lakini inasemekana pia kwa asilimia nyingi anawezekana msimu ujao akaonekana ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Za kweli hizi?
Ni kweli. Sasa tunao mzungu alafu tunao Manzoki.
Manzoki. Kwa mashabiki wa Simba wenye hofu.
Manzoki ni pale jinsi ambayo ile matimu yake ndio banaleta mambo ambayo haiko bien, ila mchezaji mwenyewe anataka kucheza Simba muda wote, yeye mwenyewe timu wa ndoto wake anataka kuya Simba. Sasa wale timu yake wanatuletea mambo jinsi ambayo haiko bien, ndio maana jinsi unaona kwamba tumeleta mzungu ili kama ikitokea imeshindikana basi tunakamatana mzungu pale juu. Mzungu kayo mtu ya Simba utakuta utasikia huyo mtu.
Nakutafuta.
Huyo mtu anafunga mpaka Ramadhan.
Anafunga.
Mpaka Ramadhan.
Nitajie basi herufi yake ya mwanzoni ya jina lake.
We kamata hiyo mzungu. Moto pembe. Moto mpembe. Moto mpembe.
Ndio nini hiyo?
Moto mweupe.
Mtazamaji wa Bona TV, MC Petit, tunaelekea mwishoni mwishoni wa interview exclusive moja kwa moja kutoka katika jumba la Bona TV, nikiwa na maana hapa ni katika headquarters za Bona TV. Mimi ni James Ebo kwenye mkakati, kwenye Instagram nanipata hivyo hivyo, vivyo hivyo. Huyu ni MC Petit. MC, tukiwa tunaelekea mwishoni, waambie wana Simba ambao wana kimuhemuhe, wana hofu na timu yao kuelekea msimu ujao. Wakitazama upande wa pili huku ndo wamewaka kweli kweli. Kinachosimuliwa mazoezini ni mtu anakula 9, 5, amepona sana 3. Wenye hofu.
Moto ya Simba, nikwambie kitu moya, unatakiwa kuishi sasa hivi kama vile mtu ambaye amelipa kadi ya mchango ya harusi. Kwa vyovyote lazima aende mwenye harusi. Labda itokee tu yeye amekamata emergency, ndio jinsi ambayo mtu asema tuko wewe nayo. Wewe ni kama mtu ambao anao kadi tayari ya mwaliko. Ushakamatana nayo. Timu tunayo ya juu sana. Timu bara. Timu ambayo ilikuwa Misri, matimu mengine yote ilikuwa inatuma watu ya kuya kuangalia mazoezi wa Simba. Jinsi ambayo ilikuwa iko bien. Furahi, jiandae, mambo yote itakuwa iko bara sana. Tuendelee kuombea tu timu yetu, tushikamane ili iweze kusonga mbele. Tunao timu kizuri ba Mastananga. Tunao timu kuliko timu yoyote Tanzania
Uhakika?
ya kutosha.
MC Petit unatulisha maneno, kuna mtu yupo Mbwinde huko anaweza akaamini hayo akajaa tarehe 13 mkapigwa 2.
Siwezi pigwa mbili na yule mtu.
Hamwezi pigwa.
Nikiwa vile timu yangu inasua sua, hawajanipiga mbili. Leo hii timu ambayo iko nipige timu na watu ambao wameweka kambi pale mwenye Kigamboni Mastananga, kambi yenyewe ya siku 5 sijui hata wiki 2 hawajamaliza. Ni kitu ambayo haiwezekani Mastananga. Kitu ambayo haiwezekani. Mimi nimekala kambi mwezi nzima Mastananga. Egypt.
Egypt. Mapema sana ubingwa wa Simba inawezekana.
Yani kule tu wachezaji leo wanachagua leo wanakula ngamia, wanaangalia pale ng'ombe wa kuchinjwa jangwani, ni wao tu jinsi walikuwa wanachagua. Sasa wewe shindana watu ambao wanakala mwenye kambi ilikuwa Kigamboni. Tena kambi waliingia kwa kuungaunga, siku ya kwanza watu 5, siku ya pili wakaongezeka 3, mpaka siku ya jana wachezaji wanaendelea kuingia. Ndo atufunge Motoranga.
Inakuwa ngumu sana kwenu eh?
Bara sana.
MC Petit akipiga uzi ambao Simba huu bila shaka alikuwa anautumia kimataifa, Visit Tanzania. Bila shaka ameng'aa kweli kweli, shabiki lialia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hapa alikuwa akieleza furaha yake, akieleza yale yote ambayo yapo moyoni mwake. Amesema kuna mzungu anakwenda kutoa Simba. MC Petit
Bara sana huyo mtu. Bara sana. Tema mate chini.
amesema baha, baha ndo bara hiyo. Mimi ni James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo Badman Jiz. Pembeni yetu hapa leo tulikuwepo na MC Petit. Usisahau kusubscribe Bona TV, kulike na kushare iwe jukumu lako mama katika peji zetu za Instagram, Twitter, Facebook, kote huko unaipata kama Bona TV.